Nataka nikwambie kwamba Samu, nimekuita hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu. Sitaki kukupotezea muda wako, lakini wewe mwenyewe ndo ambaye utakayeamua kwamba utakuwepo katika huu mchezo ama hautakuwepo. Unachotaka ni ile niweze kukupatia ile ofa iweze kuja katika kampuni yako. Sijakataa, not at all, sio mimi. Ninachotaka kukwambia ni kwamba nilichofikiria ni tuingie partnership. Mimi nitakupatia hiyo deal, wala haina shida, lakini na mimi nataka uweze kuwa na mimi katika mahusiano. Uliniacha kama takataka, leo hii unataka msaada kwangu, ni lazima niweze kujitetea.
Megan, mbona tumeshaongea swala hili sana? Mimi ninachotaka ni wewe uweze kuniwezesha niweze kuipata hii ofa kwa sababu iko mikononi mwako. Lakini hilo swala unaloniambia ni nje ya kitu ambacho tumezungumza mimi na wewe. Na kwa kweli mimi nakuheshimu Megan. Na sio kwamba mimi nataka labda nifanye mambo ama nifanye namna gani ili niweze tu kupata favor kutoka kwako. Hapana. Ninachotaka wewe uweze kuelewa ni kwamba mimi Sam nataka hiyo ofa ili iweze kutusaidia. Nitakapo generate a lot of income ni kwamba na wewe unaweza ukawa miongoni mwa watu wanaonufaika.
Unajiona mjanja kweli, si ndio? Yaani unaona kama vile unataka kuniweza.
Kivipi tena? Mbona sielewi? Tulianza taratibu, tumalize kwa utaratibu. Sio vizuri kupiga kelele hapa ofisini.
Ngoja nikwambie Samu, mimi sio mtoto mdogo, najua huko unakoelekea. Sikuzitaka pesa, ningezitaka pesa najua namna gani ya kuweza kuzitengeneza. Nilichotaka ni mahusiano ya kwangu mimi na wewe. Hauwezi kumchagua yule kigagula ukaniacha mimi. Ana nini yeye? Mimi nina kila kitu, naweza nikakufanya nikakubadilisha ukawa mtu mwingine. Najua namna gani ya kuweza kufanya, nafahamiana na investors mbalimbali, naweza nikakusaidia. Hebu sikiliza nikwambie, usiwe mtoto mdogo, elewa hichi ambacho ninachokimaanisha.
Mimi nadhani, hebu nipatie muda niweze kukaa na kutafakari. Lakini mimi nadhani na kusisitiza pia, bado sio sahihi kwa hichi ambacho unachokifanya. Ni kweli, yawezekana ulikuwa katika mapenzi na mimi sikatai, lakini masuala ya kazi na masuala ya mapenzi hayawezi kuingiliana. Biashara na mapenzi ni lazima ziwe separated. Ni hayo tu nilitaka kukuambia. Na kwa kweli mimi nadhani utalifikiria tena na kuweza kuniita kwa mara nyingine ili tuweze kufanya biashara.
Muda ni sasa Sam, sio kitu kikubwa cha kuweza kufikiria. Nimekupa siku moja tu, usipoleta majibu yanayoeleweka, ngoja nikwambie, huu moyo wa mwanamke aliyejeruhiwa na mapenzi unaweza ukabadilisha kila kitu katika maisha yako. Leo tu nimekupatia ukakae na kufikiria hicho unachofikiria. Ikipita leo hujanitafuta, dili limeondoka na usinilaumu.
Da. Haya, ngoja tutaona.
Huyu ni nani?
Hivyo ndivyo ambavyo baba yako na shangazi yako walivyokufundisha, au huyo mama yako wa kambo? Mtu anapokuja na mtu, kaa kwanza, wasikilize, kuwa mvumilivu. Utaelewa kila kitu. Lakini haya mambo ya pupa na papara papara hayatakufikisha popote. Nikwambie tu mwanangu, mimi ni mama yako. Siwezi kumleta mtu mbaya hapa aweze kuja kukusalimia. Huyu ni anko wako na alimuoa shangazi yako Chantel Gonzale, mtu ambaye unampenda sana kuliko hata mama yako.
Alimuoa shangazi yangu? Shangazi yangu mimi ameolewa na Uncle Marco na sio mtu mwingine yoyote. Mama, mimi sijataka kuonana na mtu yoyote. Mimi hata wewe mwenyewe ukiwa unakuja chuoni inabidi uniambie. Sio wakati wote mimi utanikuta. Wakati mwingine inabidi nijisomee kwa sababu mimi nina mitihani. Kukupatia nafasi ya kuja kunitizama, sikukwambia uniletee watu wanaosema uongo. Shangazi yangu mimi yuko nyumbani kwake na Uncle Marco kwa furaha.
Ni kweli hayo mama yako anayoyasema? Tafadhali, ingependeza zaidi ungeweza kumsikiliza mzazi wako, kwa sababu sidhani kama mama yako mzazi anaweza kuwa anakosea. Mimi nilimuoa shangazi yako Chantel. Kuna kipindi alikuwa hapa Ulaya, nilimsaidia kwa vitu vingi, na hata ile kampuni unayoiona ni mimi nilitoa pesa zangu ili aweze kuiendeleza ile kampuni, lakini alinifanyia vituko, na nasikia wewe unampenda sana. Ndiyo maana nimekuja hapa ili niweze kukusaidia usiwe unaongozwa na mtu ambaye ni mtenda maovu.
Mama, nisikilize nikwambie, tena nisikilize kwa makini mama yangu. Nilikupa nafasi ya kuweza kunijua mimi na maisha yangu kwa sababu hukuwahi kuwa katika maisha yangu hata wakati mmoja. Sikukuletea, sikukwambia uweze kuja kunibadilisha maisha yangu na wale watu ninaowapenda. Shangazi Chantel, hata kama angekuwa ni mbaya kiasi gani, lakini ni shangazi yangu. Aliweza kunitunza na kunilea mpaka nilipofika hapa nilipo. Mama, wewe umefanya nini? Uliolewa huku Ulaya, halafu ulijali kwamba uliacha mtoto huku ninyonyesha ziwa lako, ulikataa ukiogopa kwamba yataanguka. Mama, tafadhali naomba ubebe huyu mtu uliyekuja naye uweze kuondoka naye.
Hivi Imelda, huyo shangazi yako amekupatia kitu gani? Hivi unajua thamani ya mama wewe? Ningekuwa sikutaki, ningeenda leba mimi kujifungua wewe. Ningebeba tumbo lako miezi 9. Wewe ni mtu mzima sasa. Sina chochote cha kuweza kukuficha. Huyo shangazi yako na baba yako kuna taarifa ambazo hajakupatia za kweli. Mbona hakukwambia kwamba alinipatia mimba wakati mimi nilikuwa sitaki? Na mbona sikuweza kukutoa? Katika kitu ambacho niliwahi kujutia katika maisha yangu ni kuweza kubeba ujauzito wako, kwa sababu uliniharibia mambo yangu mengi, lakini bado nilikuzaa.
Nadhani wewe sio mama yangu, sio mama yangu hata kidogo. Hakuna mzazi ambaye anaweza kufanya hivyo. Hakuna mzazi ambaye anaweza kumwambia mtoto wake kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni kama mkosi kwako. Nilikupa nafasi ya kuweza kunijua. Niliamua kujishusha na kuweza kukupa maisha yangu. Lakini ni nini ambacho umekuja kukifanya? Naomba uondoke sasa hivi. Sitotaka tena kuongea na wewe. Nimesema sitotaka tena kuongea na wewe, na hata siku moja nisikuone hapa.
Habari ya kwako, unaendeleaje huko?
Salama. Shikamoo.
Wachana na hizo shikamoo, nimekuja tuweze kuzungumza. Mimi ni kama mama yako. Najua sasa hivi umeolewa, tena mliolewa ndoa ya kimya kimya. Yaani huyo mume wako Joseph amesahau kabisa kwamba ana dada hapa, amesahau kabisa kwamba mimi ni dada yake. Ameamua kuweza kunitenga na familia yake na kuniweka mbali, alafu bado unataka upate baraka. Wewe mke wake ulijua na dada zake, hamkuweza hata kuniita mimi kwenye hiyo ndoa. Mliona kama vile ni takataka sasa, kwa sababu sina hela, sina chochote. Mwambie nashukuru, tena nashukuru sana.
Mama, mimi nadhani hayo ni masuala binafsi, na mimi sio mtu sahihi wa kuweza kumwambia Joseph ni nini cha kufanya. Mimi sijui maugomvi yenu mlipotoana ni wapi. Nyinyi ni familia, mimi nimeolewa tu katika ile familia. Ugomvi wa kwako wewe na kaka yako mimi hauwezi kunihusu. Nyinyi kama mlivyokosana ndivyo mtakavyomaliza kwa kupatana. Mimi niko pale kwa ajili ya kumpenda Joseph, kumheshimu na kumjali vile inavyotakiwa. Kwa hiyo naomba samahani sana. Mimi sio mtu sahihi kabisa wa kuweza kunieleza hayo unayonieleza sasa hivi.
Maswala ya familia, familia. Yaani nikifa ngafika hivyo kwa nikwambie tu mama, nikifa hakuna mtu ambaye ataishi kwa amani hapa duniani. Yaani nitahakikisha kila mtu atapata shida, na nitakuwa natoka huko na kuja kusimama katikati yenu. Ndipo mtakapojua kwamba Joyce alikuwa anadai haki yake na amezaraulika akiwa hapa duniani.
Licha ya yale yote niliyoyafanya na kupoteza kwa Joseph.
Hivi mama yangu, unafikiri kwamba mtu anaweza kuadhibiwa tu kutokana na yale ambayo wewe unadhani katika kichwa chako kwamba umekosea? Umewahi kukaa na kujiuliza ni kwa kiasi gani umemuumiza kaka yako? Umewahi kukaa na kumwomba msamaha? Au umekaa na kulalamika tu? Najua sipaswi kuingilia masuala ya familia yenu, lakini tambua kaka yako mpaka leo hii anatumia dawa kwa sababu yako. Kwa nini hukumwonyesha upendo? Kwa nini hukumjali kama alivyokujali wewe? Ni wapi ilikuwa changamoto?
Umesema uingilii masuala ya familia na sasa hivi umekuwa kimbelembele kete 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 kete. Ni wapi ilivyo? Wewe mwanamke wewe, funga mdomo wako.
Basi usinieleze matatizo yako, niache mimi niende na shughuli zangu. Tafadhali. Unaponiona mimi, wachana na mimi kabisa. Nitakuja kukudhalilisha. Na mimi nimefunzwa kwetu, mtu mzima azalilishwi. Tafadhali. Mwanamke baradhuli kama kitu gani wewe? Yaani wewe wa kunitakia mimi kweli niweze kuachika ili uweze kuolewa wewe? Eh? Unafikiri Kambangwa anaweza akawa na wewe? Kama atashindwa kuwa na mimi, wewe ni nani aweze kuwa na wewe? Umekaa miaka mingapi hapa huna mwanaume? Kumbe ulikuwa unamsubiria Kambangwa aweze kudondoka katika mikono yangu ndipo uweze kumchukua, eh? Ngoja nikwambie, mimi nimeaga kwetu na niko mjini. Sio kwa sababu tu nilitakiwa niwe mjini, ni kwa sababu nina nguvu ambayo huwezi kuiona. Bibi we, kelele wewe, hebu nitokee hapa. Yaani unakuja kujishembeshuti kabisa kwamba una eti mie namtaka nani? Kambangwa. Yule mwanaume anayevaa masantula. Unaniona mimi naweza nikawa size ya Kambangwa? Unaniona kwamba nafanana na Kambangwa? Naonekana kama kituko kwako? Nimekaa kama doli la kuchezea sasa. Mimi Mimo, hebu nitazame vizuri juu mpaka chini. Alafu na wewe, hebu jifananishe. Mimi nafanana na wewe? Wewe ndo type ya Kambangwa. Mie sio type ya Kambangwa. Eh? Unanikosea adabu hivyo. Kama wewe bibi sio type ya Kambangwa, naomba ukae mbali na Kambangwa, kwa sababu haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Kambangwa huyu ambaye hataki kunisamea mimi kwa makosa gani niliyoyafanya, kama sio wewe unakaa na Kambangwa na kumweleza upuuzi, inawezekanaje hili? Eh? Sikiliza nikwambie we bidada, kama unafikiri kwamba nitaachia ngazi kwa maneno yako, nitakuwepo hapa nikiwaangalia nyinyi mienendo yenu. Watu msiokuwa na mabwana Januari mpaka Disemba mnavizia mabwana wa watu. Vipi bwana? Mimo nicheke mimi jamani, type ya Kambangwa. Huyo Kambangwa si chochote, sio kitu, yaani si chochote, sio lolote. Bibi we, tena ukinitia pressure mimi ukanijia kila wakati, huyo Kambangwa nitachukua na hutokifanya kitu chochote. Wewe Crick umeaga kwenu, mimi pia nimeaga kwetu, na wala nilikuwa sijamwangalia Kambangwa kwa jicho hilo. Naona sasa wantweta nikayafanye mambo. Chezo utalicheza bibi, kwa sababu ngoma umeipiga mwenyewe. Nasema ngoja tutaona, utanijua kinagaubaga bibi we.
Baba, kwa ukweli mimi nimekaa na nimejionea kwamba mimi nije nikuambie kuanzia sasa hivi, mimi sio mume wa mtoto wako tena. Unasema nini kijana? Wewe sio mume wa mtoto wangu. Ni nini ambacho hicho kimetokea kwamba usiwe mume wa mtoto wangu wakati mimi nilikukabidhi mtoto wangu mwenyewe? Mimi nadhani ingekuwa vema baba yangu ungemuuliza binti yako. Mimi na binti yako tumeishi vizuri sana kwa upendo kabisa kipindi nikiwa na pesa yangu, lakini maswala ama matatizo yalipotokea kazini, kiukweli binti yako amebadilika sana. Na kutokana na mabadiliko hayo, kwa sababu mimi nimeshindwa na nimemuonya mara kadha wa kadha na imeshindikana kwa maana nyingine kuweza kunisikiliza, nikaona leo hii nije mguu wangu na mguu wake kuja kusema kwamba kuanzia sasa hivi Binti yako hayuko nyumbani kwangu na kitakachompata chochote, mimi sio muhusika. Hati mama, haya yanayosema kweli ni ya kweli? Kwa sababu gani ambapo mume wako aweze kukurejesha hapa nyumbani? Ni aibu gani hiyo unayotaka kuniletea? Unafikiri watu watasemaje? Watasema kwamba Adam sasa hivi nimekuwa ni mtu ambaye siwezi kuweka sheria hata kwa binti yangu. Ha? Kijana mpole kama huyu anakuja na malalamiko ya namna hii. Hebu nieleze, umemfanya nini mwenzako, kitu ambacho ameshindwa kuvumilia mpaka akaamua kukuleta hapa nyumbani kukurejesha?
Baba, mimi nimeshindwa kuishi na mwanaume ambaye hanitunzi kwa kitu chochote. Baba, mimi nikatafute pesa niweze kuja kuwapeleka watoto shule na nimletee yeye chakula, na bado mwanaume huyo huyo anakataa mimi nisiweze kwenda kutafuta chochote kile cha kuweza kuwatunza watoto wetu. Baba, mimi siwezi kuvumilia kuona watoto wangu wetu wamerudishwa shuleni, wako nyumbani tu na hakuna kitu chochote ninachokifanya. Kama nilifanya makosa baba yangu, basi nimemwambia aweze kuniacha. Simuhitaji na wala hana msaada wowote katika maisha yangu.
Mama, yaani wewe si ilikuwa sasa kuweza kuzungumza na mumeo? Hayo mambo ni ya chumbani, muweze kukaa na kusemezana, sio kesi ndogo ndogo mnaweza kuzileta kwangu. Wala wewe sio walikuwa wakumpandisia mume wako sauti, ilikuwa ni swala la kumweleza. Na wewe baba ulitaka watoto waweze kurejeshwa shuleni, wakae hapo nyumbani sasa wawe ni wapumbavu wasioweza kujituma. Kwani niulize kwanza, kwani wewe mwanangu umepata wapi kazi ambayo hiyo inakuwezesha wewe kuweza kupata kipato cha kuweza kusomesha hao watoto? Baba, mimi sikukataa mke wangu kuweza kufanya kazi iwapo ingekuwa ni kazi halali, lakini kazi anayoifanya ndiyo ambayo ni changamoto kubwa sana, kwa sababu mke wangu anasema anafanya kazi, kazi zake ni za usiku wa manane, kazi akiwa amevaa viguo vya ajabu. Baba, mtizame mke wangu, nilimuoa akiwa anavaa mavazi ya heshima, lakini hebu mtizame sasa hivi, wakati mwingine anaacha na tumbo la uzazi nje kabisa na kwenda barabarani kujiuza. Mwanangu, sasa hiyo ni kazi ambayo unafanya? Hiyo ni kazi? Huo ni upumbavu, ni upuuzi. Yaani unaenda barabara, umekuwa bidhaa wewe. Hizo pesa za laana unaenda. Sikiliza nikwambie, hayo magonjwa hautoleta hapa nyumbani. Baba, naomba uchukue huyu mtu wako urudi naye huko mjini. Mimi sikumfundisha namna gani ya kwenda kujitandaza na kujitembeza huko. Baba, tena ikiwezekana unaweza ukabonda iko kichwa mpaka kikabondeka. Eti kazi gani?